Yes, here we go mdau wangu, hii leo nitakwenda kukuelekeza jinsi ya kutengeneza intro nzuri kama hiyo ambayo unaiona ama hicho ambacho unakiona hapo. Nitakwenda kukuelekeza ndani ya software ya Adobe After Effects jinsi gani ambavyo unaweza ukatengeneza kitu kizuri kama hicho ambacho unakiona. Jina langu ni Nasibu Khan. Karibu sana katika mafunzo haya ya Adobe After Effects ili uweze kugundua ama uweze kujua tekniki mbalimbali ambazo zinatumika kuweza kutengeneza vitu mbalimbali katika software ya Adobe After Effects. Sasa karibu, tutakwenda kuifungua hapa software yetu ya Adobe After Effects. Nitaifungua kama hivi, nikishaifungua and then sasa nitakuelekeza kile ambacho mtaalamu yule ameweza kukifanya. Cha kwanza utakuja hapa new composition, uta click, yani una click hapa mara moja katika new composition, then unakwenda kuandika kile ambacho unakitaka. Kwa mfano hapa unaweza ukaandika labda text compound, text compound ama okay, text compound 1 kama hivyo. Ukishaandika kama hivyo, utakuja kutumia vipimo ambavyo wewe unavitaka. Kwa mfano mimi nataka niandike kipimo hichi hapa 2160, yani 2160 ambao ni upana, then hapa nitaandika 600. Nitaandika 600. Baada ya kufanya hivyo, nitakuja hapa nitajaribu kuweka rangi kama hiyo ambayo unaiona. Nita double click hapa, nitaweka kidogo rangi ambayo sio nyeusi sana, then nitasema okay. Nitasema okay. Itafunguka kama hivi. Ukiona inaleta rangi nyekundu kama hii na inaandika refresh disable release caps lock, inabidi uminye caps lock. Kama umeiwasha unaizima caps lock. Kwa hiyo itakuwepo hivi. Ikisha kuwepo hivi, nitakuja tena nita right click hapa pembeni, then nitasema new, nitasema solid. Nikishasema solid, nitajaribu kuweka rangi ile ile. Rangi kama ile ambayo iko pale. Tu kwa utaminya hapa, then utachukua hii dropper utachovya ile rangi, utakuwa umeweka rangi kama ile ya mwanzo. Kwa hapa natengeneza background. Kwa nitaita hapa. Okay, au tuite hivyo hivyo black solid 1, then utasema okay, ile pale. Sasa baada ya kufanya hivyo, minya pembeni, then chukua text yako, andika kile ambacho unakitaka. Kwa mfano, mimi nataka niandike labda the safe, labda the safe hands. Ya, kampuni yangu mimi inaitwa The Safe Hand kama hivyo. Kwa nitakuwa nimeandika neno hili, nitali highlight then nitalikuza kidogo ukubwa. Kama hivyo itakuwa linasomeka vizuri, then nitalisogeza hapa katikati. Kwa hiyo hilo hapo neno linasoma The Safe Hand. Nitashuka kidogo hapa chini, nitaidistort kidogo ya maandishi ili niyavute juu kidogo. Utakuja katika hii alama, kwa utakuwa umeyavuta juu kama hivyo, then utaiweka hapa. Baada ya kufanya hivyo, hakikisha sasa unakuja katika, una select yale maandishi, then unakuja katika layer, alafu unasema transform, then unakuja hapa unasema central anchor point. Kwa utaiweka ile anchor point ikae katikati, then utakuja tena layer, utasema transform, then utasema center in view, utaklik pale itakuwa center in view. Baada ya kufanya hivyo, sasa hapo una nafasi nzuri ya wewe kuweza kuondoka katika hilo eneo. Kwa hiyo tutaondoka hapo. Tukishaondoka tutakuja tutafungua compound nyingine kabisa. Sasa ili kufungua compound nyingine, hakikisha kama unaona hapa inasoma effect control, minya hapa katika hiki kistari, then weka project. Kwa utaona project, then ukishaona project utaminya hapa, itakusaidia kuweza kutengeneza compound nyingine. Kumbuka mara ya kwanza tumeweza kutengeneza composition ama compound ya text, sawa, ambayo inakuwepo hapa chini text compound, lakini unaweza ukaita text composition, ila mimi nimeita tu text compound. Kwa hiyo nitakuja hapa nitatengeneza composition nyingine, hakikisha huselect popote, then nitaminya hapa. Nikisha minya hapa, nitakwenda kutengeneza compound nyingine. Sasa hii nitaita sasa a main, yani hapa ndipo ambapo nitakwenda kuweka zile motion zangu, display yangu ile itakuwa ikionekana hapa. Kwa hiyo nitaita labda main, sawa, main composition, then nitabadilisha hapa vipimo. Sasa main composition, unajiuliza, je, hii intro yako unaipeleka YouTube ama unaipeleka TikTok ama unaipeleka Instagram? Kwa mfano mimi nataka niipeleke Instagram, kwa nitaandika hapa vipimo vya Instagram 1080, then nitakuja hapa nitaandika 1080, sawa, then nitasema okay. Sasa hii nitajaribu kuibadilisha rangi, nitaiwekea rangi nyingine kidogo. Kwa hiyo nitaweka rangi nyingine, nitaweka labda hata rangi hii hapa. Okay, nitasema okay. Then hapa nitasema okay. Kwa hiyo main yangu Ukiitazama hii hapa, hiyo ndo main yangu. Baada ya hapo nitatoka katika, umeona nishatengeneza compound ya kwanza, nishatengeneza ya pili, ama composition ya kwanza na ya pili. Nakuja kutengeneza composition ya tatu ambapo hii ndo tutafanyia animation, then zile animation tutakazozifanya tutazileta katika main compound. Utanielewa tu, uwe twende taratibu. Then nitakachokifanya sasa, nitakuja, hakikisha huja select popote, then nitakuja nitaclick hapa. Nikisha click hapa nitaandika sasa text animation, kwamba animation yangu nitakwenda kuifanyia hapa text animation. Kwa animation yangu nitaifanya hapo. Naifanya kwa vipimo gani? Naibadilisha hapa. Vipimo ambavyo niliviandika kule mwanzo, vile vipimo vya 21 10 nitavibadilisha. Kwa sasa hivi nitaweka hapa upana utakuwepo 600, kama unakumbuka kule mwanzo upana tuliweka 1000 na tuliweka 2160. Kwa hiyo hapa chini urefu ndo nitaweka 2160. Utanielewa tu. Kwa hiyo kama hivyo, fuatilia tu taratibu utakuwa ukinielewa. Then nitaminya pembeni. Baada ya hapo nitaibadilisha rangi ambapo ni text composition yangu, nitaibadilisha rangi, nitajaribu kuweka rangi gani? Nitajaribu kuweka rangi labda hii hapa. Okay. Hebu nikichukua rangi hii. Sawa, nitachukua rangi hiyo then nitasema okay. Kwa nitakuwa nimetengeneza compound zangu kama hizo ambazo unaweza kuziona, sawa? Okay, nitapunguza kidogo hapa, nitasema fit hii hapa. Kwa hiyo haka hapa ndiko ambako tutakatumia kuweza kufanya animation mbalimbali, sawa? Haya. Sasa baada ya kufanya hivyo, sasa tunazo tatu hapa. Tuna text compound ambayo hii tuliandika maneno yetu, afu kuna hii main ambayo ndo tutafanyia motion zetu, ambayo ndo tutaweka ile motion yetu hapo. Hapa ndio tutakapofanya zile motion, sawa? Baada ya kufanya hivyo, ambacho kitafuatia sasa ndicho hichi ambacho tunakwenda kukifanya. Kwa makini. Tazama sasa kinachokwenda kufanyika. Njoo hapa katika text animation, umeiona hii? Then ichukue ile text compound hii ya kwanza, text compound 1 hii. Anaweza kusema text composition 1, ichukue ishushe hapa chini hapa. Utaiona ile pale imekaa. Sawa, utaiona iko pale ikiwa imekaa. Then cha kufanya, minya rotation R. Then irotate labda kwa 90, andika 90, minya enter. Utaiona imekaa katika mtindo kama huu, sawa? Lakini kwa mfano mimi sasa nataka hii the ianzie huku chini, alafu hii hand iwe juu. The yani the safe iwe chini huku. Nitakachokifanya mimi hapa, utaongeza tu hivi. Kwa utakuwa unacheza napo tu hapa. Unazungusha. Sawa, unazungusha. Pa, unazungusha taratibu, taratibu mpaka imekaa pale. Maana yake ni negative 90. Hiyo hapo. Sasa nitakwenda kuifanyia animation hii text yangu kwa kupitia effect gani? Effect gani ambayo itanisaidia mimi kuweza kufanya animation? Nitakuja hapa katika effect and preset hii hapa. Ukiona huioni, njoo katika window, then hakikisha effect and preset hii imepigwa tiki ama iko checked, wataalamu wanaita hivyo. Then nita click hapa, taandika labda motion tile. Motion tile hii hapa. Hii motion tile ukishaandika kama hivi, una uwezo wa kuichukua na kuiweka hapa katika effect control, ama una uwezo wa kuichukua na kuiweka hapa katika text compound. Ni wewe tu unatakaje. Kwa mimi nitaichukua nitaiweka hapa. Nikiweka hapa itatokea hapa. And then sasa hapa ndio nitakapokwenda kufanya motion zangu. Kwa mfano nitafanya motion kupitia hizi, unaona? Hizi zitanisaidia mimi kuweza kufanya motion. Sasa nasema ikiwa hapa mwanzo iwe sifuri hivi hivi, iwe tile center iwe hivyo hivyo. Lakini nasema inapofika sekunde 3 hapa, tile center isogee kidogo, pap, iende, nasogeza tena namba, iende, nasogeza tena namba mpaka ifike tena pale. Sawa? Then nakuja nasema inapofika sekunde ya 6 hapa, iende tena tile center iende tena pap, iende tena jamani, pap, na isogeza namba, naongeza namba pap, isogee mpaka hapa. Sawa? Nadhani tuko pamoja kabisa. Baada ya kufanya hivyo unaweza ukaongeza mpaka hapa, lakini sio mbaya, nadhani hizi zinatosha. Then baada ya kufanya hivyo, select ile text yako sasa, play kwanza.
Nadhani unaona ambacho kinatokea mdau wangu, eh? Ya, nadhani unaona vizuri. Yes, imefika mwisho pale. Imefika mwisho. Nafikiria niongeze tena keyframe nyingine hapa, labda ikifika hapa pia iende tena. Fikiria labda okay, acha niongeze tena iwe na keyframe kama 4 hivi. Au hapana. Control Z, acha nisiweke. Na Control Z, eh? Sawa. Jamani, na Control Z ni natoa ile keyframe ya kule mwisho. Okay, panatosha. Baada ya kufanya hivyo sasa, kliki hapa. Baada ya kufanya hivyo, hakikisha sasa funga hii, then minya herufi U katika keyboard. Herufi U inakusaidia kuweza kuona hizi keyframe hapa ambazo unaziona, then zi highlight zote hizi keyframe. Kisha zi highlight, right click, then minya hapa keyframe assistance, then njoo hapa minya F9, ama unaweza ukaminya hapa kwenye neno easy ease, utaklik pale easy ease. Then utarudi hapa katika graph editor, utakliki. Ukisha click pale katika graph editor itatokea graph kama hiyo. Utakayoifanya uta highlight kote pa mpaka hapa. Zitatokea hizi. Cha kufanya, minya hii point hapa kwa left click, vuta lete mpaka hapa, then minya hii na yenyewe vuta lete mpaka hapa. Sawa? Control Z kidogo. Control Z kidogo, mambo sijayaelewa hapa. Graph editor imekaje? Hapana jamani. Okay, Control Z kidogo, graph sijaielewa. Sawa, Control Z tena. Pole. Wait kidogo hapa, kuna kitu sijakielewa kimeendaje. Sasa utakuja hapa ukiwa utaklik hapa sasa itatokea hizi graph. Utai highlight yote. Kisha highlight zote utavuta kidogo hapa pa, na hii utavuta kidogo hapa. Utasogeza kidogo mpaka hapa. Okay. Sawa, eh? Then utaplay sasa kuweza kuona kinachotokea. Tazama. Yeah, nadhani umeweza kuona vizuri kile ambacho kinatokea. Play. Yeah, nadhani umeona ambacho kinatokea. Sawa. Sasa baada ya kufanya hayo yote, baada ya kuweza kuyafanya hayo yote, ambacho tutakifanya sasa chingine, utakuja hapa katika main composition. Ukija katika main composition, utakuja utachukua ile text animation ambayo tulifanyia animation hii hapa, utakuja kuiweka sasa hapa katika main composition. Sawa? Kwa nitaichukua hapa text animation hii hapa, nitaileta hapa katika main composition, nitaiweka pale. Nikishaiweka pale katika main composition, nitashusha kidogo hapa tupate kuona vizuri. Nimeshaiweka tayari kwenye main composition. Kwa nitakachokifanya, chukua move tool. Ukishachukua move tool, kwanza hakikisha hapa umepunguza hapa, weka fit, kwa hiyo itakuwepo hivi. Chukua hand tool, hii hand shusha hivi. Sawa, shusha hivi. Ukiitazama inaonekana imekuwa kubwa sana kuliko hata ile main composition. Kwa hiyo cha kufanya, chukua move tool yako, njoo kwenye text hapa, minya herufi S, maana yake kupata scale. Scale itakusaidia kupunguza ukubwa, kwa hiyo nitaipunguza scale. Umeona nimeipunguza scale. Kwa hiyo itakiwa hii ikae hivi. Baada ya kuiweka hivyo, ambacho nitakifanya sasa, nitakuja hapa, nita select ile main composition yangu, afu nitaminya Control R katika keyboard. Nitapata rula. Nikishapata rula, nitachukua rula moja, unakandamiza tu hapo. Unaona mshale unatokea, unakandamiza then unasogeza mpaka katika eneo hili hapa. Sawa? Tayari ushapata rula. Then sasa hapa nakushauri kuza kidogo, utaizoom then utasogeza kidogo hapa. Sogeza tu mpaka hapa, utazoom tena. Then sogeza kidogo mpaka hapa. Lengo langu nini? Chukua hii rula kidogo isogeze pembeni labda hapa mpaka hapa. Kidogo, yes, imekaa sawa. Taratibu, wala usijali. Then sasa cha kufanya ambacho utakifanya, utakuja kuchukua effect moja ambayo inaitwa mesh warp. Sawa? Utakuja hapa, utakliki na utaandika effect moja ambayo inaitwa mesh warp. Hii hapa. Utaichukua hii effect ya mesh warp, utaiweka pale katika text animation hii hapa, utaiweka pale. Itatokea hiyo mistari. Ikishatokea hiyo mistari, Na kuomba hapa katika row weka 5. Na kuomba pia hapa katika column weka 2. Then nakuomba hapa katika quality weka 10, then minya enter. Baada ya hapo sasa utaselect hapa, then utakuja utaselect hapa. Umeona ukiselect inaweka hivi vidoti. Shika shift katika keyboard. Panasumbua hapa usipopafuata taratibu. Shika shift katika keyboard then minya hapa. Unaona na yenyewe? Then minya na hapa. Wakati huo pia umeshika shift kwa utakuwa umezi select zote tatu. Then cha kufanya click hapa katikati, kandamiza, then sogeza upande huu wa kulia kama hivi. Mpaka pale kwenye ile rula ambayo umeweka. Then ukishafanya hivyo, minya hii sasa. Minya hii point hapa. Sasa hapa hii rula minya hapa. Hii rula itatusumbua kidogo, tuisogeze pembeni. Minya hapa, then minya hii hapa point. Pap. Sogeza hivi, weka mpaka hapa. Sawa? Weka mpaka hapa. Sogeza mpaka hapa. Njoo minya hapa. Chukua hii pointi, sogeza mpaka hapa. Sawa? Sogeza mpaka hapa. Njoo minya hapa mwishoni. Shika hii pointi hii, ivute, sogeze mpaka hapa. Taratibu. Pap. Sawa? Then baadaye naomba huu mstari, hii rula isogeze pale pale ambapo ilikuwepo. Yes. Baada ya kufanya hivyo sasa, ambacho kitafuatia, na kuomba njoo hapa, click, chukua hand tool, pandisha juu. Pandisha juu ili tuje tuone chini nako tutawekaje. Yes, safi. Utafanya procedure zile zile. Hakikisha unachukua move tool, select ili neno mesh, kwa sababu ukiselect pembeni unaona inatoka ile mesh hapo inatoka, lakini ukiselect mesh then utakuja sasa hapa kuanza kuweka vizuri. Kwa utaminya hapa pap, zitatokea hizi point mbili tatu. Shika shift katika keyboard, minya na hapa. Shika shift katika keyboard usiachie, minya na hapa. Then baada ya hapo kandamiza hapa, vuta pembeni taratibu mpaka hapa. Then ukishamaliza hapo sasa utaanza kuchukua point yako hii. Sasa hapa sogeza kidogo hii line, kwa sababu ukisogeza hapa, kwa sababu kuna huu mstari ambao ni rula inaleta alama hii, kwa hiyo itoe, then minya hapa pembeni pap. Hakikisha umeselect mesh, then minya hapa mara moja. Chukua hii point hii, minya, kandamiza, shusha, vuta mpaka katika eneo hili. Shika na hapa point, kandamiza, chukua hii point hii hapa, leta mpaka katika eneo hili hapa. Safi, minya hapa point hii, vuta mpaka katika eneo hili hapa. Safi. Then baada ya hapo sasa naomba to zoom out. Kwa utakuja hapa utasema fit. Kwa hiyo itakuwa sasa hivi inaonekana hivi. Play. Nadhani unaona ambacho kinatokea mdau wangu eh? Nadhani unaona ambacho kinatokea. To play, unaona? Hicho ndicho ambacho kinatokea. Sasa baada ya kufanya hivyo, nini ambacho kitafuatia chingine? Twende taratibu, utanielewa. Yani After Effects ni kwenda taratibu, taratibu, taratibu ndio tunaelewana. Haitaki pupa, haitaki haraka, taratibu kwa sababu ina vitu vingi. Sasa twende tufuate procedure ambayo inafuatia. Na nastopisha hapa. Sasa baada ya kuona motion yetu tayari inakwenda vizuri, play. Umeona inaenda vizuri kabisa. Wa. Zzz. Sawa? Tazama. Zzz. Zzz. Safi. Ambacho tutakwenda kukifanya sasa hivi, nitakwenda kuduplicate. Nita click hii then nitaminya Control D katika keyboard, ama naweza nikaja Control D ni kuduplicate eh? Ama naweza nikaja edit hapa then nika click hapa duplicate, itakuwa nimeweza kuziduplicate ziko mbili. Then nita select ile ya chini, nikisha select ile ya chini nitaisogeza hivi kidogo. Umeiona hii hapa. Nikiisogeza kama hivi ile ya chini nitaminya R katika keyboard then nitairotate. Nitairotate, unaona? Nairotate pa. Umeona? Nimeirotate. Sasa hapa bila shaka itakuwa iwe 180. Taminya enter ile pale. Itakuwa imekaa vizuri kabisa. Sasa nitaiclick then nitakuwa naishusha chini.
Naishusha ili iweze kukaa sawa. Kwa mtazamaji akitazama anaona kama zimeungana fulani. Namna hiyo, safi kabisa. Okay? Go to play hapa mdau wangu. Play. Yeah, nadhani unaona hicho ambacho kinatokea taratibu tu yani. Play tena. Z. Z. Sawa eh? Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunaenda taratibu. Baada ya hapo nataka niongeze urealistic, yani ionekane kweli ni real hivyo ambavyo ipo. Nisamee, tutorial itakuwa kidogo ndefu. Nitakuja hapa, nita click then nitaandika effect moja ambayo inaitwa drop shadow. Unaweza ukasema drop shadow. Kwa nita click pale drop shadow. Zipo effect nyingi. Kwa nitaichukua drop shadow nitaiweka pale. Nikishaiweka pale, hii hapa drop shadow, hebu nipandishe juu kidogo ya mesh. Drop shadow hiyo hapo. Nitakuja hapa nitasema hapana, nataka hapa distance. Hii distance itasumbua. Hii distance weka 0 hapa kwenye soften hapa. Weka soften kidogo ya kutosha. Okay. Itoa. Then hapo tuseme panatosha. Utaongeza kidogo opacity, opacity sio kali sana, weka kidogo tu. Okay bwana, naona pananitosha. Play. Sawa. Twende tukafanye kitu chingine. Sasa baada ya kufanya hivyo, sasa rafiki yangu, tayari tushatengeneza kitu kizuri. Sasa twende tukaone jinsi gani ambavyo tunaweza tukatengeneza kitu chingine bora. Kwa hiyo nitazi highlight hizi zote, then nitaminya control D, maana yake nina duplicate zimekuwa mbili, then nitazishusha chini zile ambazo nimeziduplicate hizi hapa. Kwa sasa hivi hapa ukiziona zipo. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaminya R rotation, then nitakuwa nazirotate sasa. Nazirotate kama hivi. Pa. Umeona nimezirotate kama vile. Then baada ya kuzirotate nitakliki pembeni tu, nitaminya pembeni. Nikisha minya pembeni, mbona kama keyframe zake zinaonekana hazijakaa sawa. Okay, lakini hamna shida. Sawa, hamna shida. Tazima hii. Zimezima pamoja. Washa hii, umeiona hii? Then washa na hii, maanake ile pale iko nyuma. Kwa tutaklik hii ambayo iko nyuma, nitaipandisha juu kidogo ili iweze kulingana na mwenzake. Natumia arrow button katika keyboard yangu ili kuweza kusogeza. Unaona? Nasogeza, natumia zile arrow button za kuchezea game. Na uwezo pia wa kushika tu hapa. Na uwezo wa kushika hapa, nikasogeza nikaweka hapa. Sawa, lakini bado haijakaa vizuri, nitaisogeza kidogo kupitia arrow button. Sawa, ile pale. Nadhani pale imekaa sawa. Sawa, yes. Okay, nitaziselect zote kwa pamoja, then nitaziweka center sasa. Nitaziweka hapa center. Lakini nitaklik na hii. Nitaminya control, nitaselect na hii, na hii nitabidi niisogeze kidogo katikati. Kwa hiyo nitaisogeza kidogo katikati labda mpaka hapa. Sasa ili hili jambo liweze kwenda vizuri, hakikisha unaminya hapa, then unasema hii, unaweka hizi, itakusaidia. Then nitakuja nitaselect hizi za chini. Sawa, nitaselect hizo za chini. Pia unaweza kuzirename ukasema chini ili usipate tabu. Oh, tume delete, control Z. Baada ya kurename tuka delete. Okay, chukua move tool. Then right click hapa, unaweza ukazirename ukasema labda down rename. Mbona inakataa? Okay. Haya bwana, zimekataa, hamna shida. Kwa hiyo utakachokifanya tutaziselect tu, kisha ziselect, nitachukua move tool, nimeziselect zile mbili, nitaziweka hapa. Sawa, nitaziweka pale katikati, nitaminya herufi R, rotation kidogo, nitazirotate kama hivi. Ya, zikae katikati. Yes, nitaminya tena herufi P ambayo ni position, then nitazisogeza kidogo kama hivyo. Haya, hakuna shida. Sasa baada ya kufanya hivyo tayari nitaangalia ile ya juu, sijui ni ya chini, ile ya chini kule bado haijakaa sawa. Kwa hiyo nitaiselect then nitairudisha kidogo. Nitairudisha kidogo. Nitahakikisha imekaa sawa. Kwa sasa hivi to play.
Nadhani unaona kinachotokea. Iko slow kwa sababu After Effects inahitaji RAM kubwa. Sasa baada ya kufanya hivyo, tazama ninachokifanya mdau wangu. Nitazima hii. Hii ni ile ya nyuma. Sasa mimi nataka hii. Umeona hii, hii ndo naitaka. Kwa hiyo hii nitaiclick then nitaipandisha juu ya huyu hapa. Pap. Kwa hiyo itakuwa imekaa juu pale. Nitakachokifanya, nitakuja hapa katika effect hapa. Hapa katika effect hapa nitaandika invert. Nikishaandika invert effect nitaichukua then nitaiweka hapa. Maanake hii itakuwa ya rangi nyeupe. Wakati hii ikiwa ya rangi nyeupe, sijui unanielewa rafiki yangu, lakini natumai utakuwa unanielewa. Nikiwa nimeweka pale invert, unaweza pia ukachange hapa rangi rangi nini hizi, lakini ukaweka green, wewe tu mwenyewe unatakaje. Ukaklik hapa ukaweka blue, wewe tu mwenyewe unatakaje. Sawa eh? Kwa hiyo unaweza ukaweka rangi kadri ya vile ambavyo unataka. Kwa to play sasa hivi. Play. Umeona ambavyo inatokea? Sawa. Sasa wewe mwenyewe unaweza ukatumia invert kuweka rangi tofauti. Kwa mfano, nitachukua tena hii invert, nitakuja nitaweka hapa chini. Maana ile ya chini kule imekuwa nyeupe, sawa? Nitakuja tena nitachukua hii effect ya invert nitaiweka hapa juu. Maana hii nayo itakuwa nyeupe. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unatakaje. Kwa mfano, nikija hapa katika invert hii ya text hii, nitakuja hapa, nitajaribu labda kuweka blue. Itakuwa ya blue kama hivyo. Lakini wewe mwenyewe sasa utajaribu, utasema labda niweke saturation, utaweka kama hivyo, lakini sasa ni wewe unatakaje. Unaweza ukaweka hue, lakini mimi naomba hapa niweke rangi ya red labda. Hebu play. Ta play hapa kidogo. Kompyuta inakuwa nzito lakini hamna shida. Ta play. Yeah, naona inaenda vizuri. Sasa ukija ukitazama hii ya nyuma hii, hebu zima ni yenyewe. Ya ile ya nyuma kama kidogo imetokeza pale, utatumia arrow button katika keyboard. Ya, utaisogeza kidogo, utakuwa umeweza kuweka vizuri kabisa. Ya, tokeza hata huko. Then play. Naona ambacho kinatokea. Play. Yeah. Nadhani tuondoke na rangi hizi, nadhani imekaa vizuri kabisa. Sasa ambacho tutakuja kukifanya, niko slow sana lakini ndio nataka upate kuelewa sasa. Ambacho tutakuja kukifanya hivi sasa, mdau wangu, nafikiria hapa tutengeneze null object, lakini hakuna shida. Hakuna shida. Okay, tuna uwezo wa ku right click hapa. Tukisha right click tukaja, uta right click, samahani kidogo. Right click, then utakuja hapa new, utasema null object. Utatengeneza null object. Null object hii naomba uje hapa katika layer, then ukiwa umeselect null object hakikisha unakuja transform, then unakuja unasema anchor point, unaweka center in view. Manake nataka nikizungusha null object nizungushe na hivi vitu vyote. Kwa mfano sasa nitakuja hapa katika null object nitaminya R ambayo ni rotation. Nikiminya R ambayo ni rotation, naomba ni highlight hizi zote nne. Kwa nitazi highlight hizi zote nne, kwa nitaminya hapa, then nitashika shift, nitaselect na hii. Then nitachukua hii inaitwa parent pick. Nitaichukua hii parent, then nitaileta hapa katika null object. Nikiwa nimeshaileta katika null object, utaona text animation zote zipo katika null. Text animation 2, 3 zote zipo katika null. Maana yake nitakachokifanya katika null, basi kote kule kitaonekana hivyo hivyo. Kwa mfano sasa hivi katika null object niweke 0 kama vile 0 0. Then nitaklik hapa, nitawasha ile. Maana yake nitasema ikifika kwenye 3 hapa null object sasa hivi iwe 90. Kwa nitaweka hapa 90. Afu nitaminya enter. Maana yake umbo na lenyewe litasogea kufuata ile 90. Sawa eh? Japo naona anchor point haijakaa vizuri, ila tutaweka vizuri. Then nitasema ikifika katika sekunde 6, ikifika katika sekunde 6 null object iwe 1080, iwe 180, then nitasema enter. Utaona kama imeshuka chini. Kwa ukiplay hivi sasa, ya, nadhani umeona hicho ambacho kimeweza kutokea, sawa eh? Kwa hiyo play. Haya.
Naona umbo lina move, sijajua tulipokosea wapi, lakini hakuna shida kwa namna moja ama nyingine, sio kwamba tumekosea. Nadhani tumepata kuelewana. Kwa hiyo nitazi highlight hizi, nikisha zi highlight nita right click na zenyewe nitasema keyframe assistance, nitasema easy easy, then nitakuja hapa katika graph editor nitasogeza kidogo hivi katika graph editor, nita highlight hapa katika graph editor, then nitasogeza kidogo hii isogee kidogo mpaka hapa, then na hii isogee kidogo mpaka hapa. Then sasa hivi ukiplay, tazama. Yeah. Nadhani basi hivyo ndivyo ambavyo tuliweza kutengeneza ile video ambayo niliweza kukuonyesha kule mwanzo. Sasa niruhusu hapa nikaisave, then tuje tuione jinsi gani ambavyo inaonekana. Sasa naomba tukaisave then tuone jinsi ambavyo inaonekana. Kusave utakuja tu hapa katika file, hakikisha huja select popote, minya pembeni ili uhakiki huja select chochote, njoo file, then utasema export katika Adobe Media Encoder to Adobe Media Encoder, then utaona kidogo Adobe Media Encoder inafunguka hiyo hapo. Kwa hiyo ikishafunguka Adobe Media Encoder tutakwenda kusave, then tutakuja kuiona jinsi gani ambavyo inaonekana. Kwa hiyo tusubiri kidogo. Kwa hiyo kama unavyoona hapo tayari Adobe Media Encoder imefunguka. Then nitakuja hapa, nimeipa jina la main compound, nita click, then nitasema niielekeze kwenye desktop file la billboard, then nitasema save. Kwa hiyo itaanza kusave, lakini nitakuja hapa nitasema hakikisha hapa umeweka high bitrate na hapa umeweka format umeweka H266, then nitasema okay. Kwa hiyo ukishasema okay itafunguka kama hivi. Ukishasema okay itafunguka kama hivyo, then utawasha hapa. Itaanza kufanya rendering ili kuweza kutengeneza background ya rangi nyingine tungekuwa tukikiona vizuri. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo kitakuwa kikiweza kuonekana, sawa eh? Kwa hiyo tumia 0655251178, lakini pia tunayo mafunzo ya Adobe Photoshop, mafunzo ya Adobe Illustrator, mafunzo ya Adobe Premiere Pro, lakini pia mafunzo ya Adobe Audition kwa ajili ya matangazo ya sauti na whole process ya kuedit sauti pamoja na kurekodi na kufanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo utaweza kutumia namba ambazo tumeweza kukutajia ili uweze kujipatia mafunzo hayo, na hakika hautajutia kuweza kujiunga nasi katika mafunzo yetu. Jina langu ni Nasibu Khan. Bwana sifiwe, wa ila liqa wa antum bi khairi. Insha Allah, ma assalam. Bye bye. Uwe na wakati mwema ewe ambaye umeendelea kutuamini na kusalia kuweza kujifunza kwetu.